Lulu ya thamani. Shalom mtu wa Mungu, karibu tujifunze neno la Mungu, ambapo leo kwa neema za Bwana tutajifunza juu ya ufunuo uliopo katika ufalme wa mbinguni. Biblia inasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanya biashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Mfano huu ulitolewa na Bwana Yesu Kristo alipokuwa anawafundisha makutano maana ya ufalme wa mbinguni. Kama ukichunguza kwa makini, utagundua kuwa Bwana Yesu alikuwa anapenda kutumia mifano ya kidunia ili kueleza siri za ufalme wa mbinguni. Ikiwa na maana kuwa kuna mambo mengi au shughuli nyingi za ulimwengu huu zimebeba kwa sehemu fulani siri za ufalme wa mbinguni ndani yake. Ndio maana utaona mahali pengine Bwana anatoa mfano wa mpanzi aliyekwenda kupanda mbegu zake shambani. Mpanzi ni mkulima, hivyo alitumia mifano ya wakulima kueleza siri za ufalme wa mbinguni. Lakini leo tutajifunza juu ya huu mfano wa mfanyabiashara aliyekuwa akitafuta lulu ya thamani, na alipoiona alikwenda kuuza kila alichonacho ili kuinunua. Sasa lulu ni nini? Lulu ni madini fulani ya thamani sana ambayo hayachimbwi kutoka ardhini kama madini mengine yachimbwavyo, bali asili yake ni baharini. Madini haya yanatengenezwa ndani ya mwili wa samaki wanaojulikana kama oyster. Na samaki hawa sio kama samaki wa kawaida tunaowajua wenye mapezi na mikia na macho. Hapana, bali jamii ya hawa samaki hawana mapezi wala macho wala mikia na wala hawaogeleogelei kama viumbe wengine wa majini, bali wapo kama kokwa la embe hivi, wakati wote wanakuwa wametulia tu chini ya bahari. Hivyo ni ngumu kuwaona, kwani unaweza ukapita ukadhani ni mawe tu yamelala, kumbe ni samaki. Sasa hayo madini yanayoitwa lulu yanaanza kujitengeneza kama chembe ndogo ya mchanga tumboni mwa hao samaki, na kwa kadiri muda unavyozidi kuendelea yanaongezeka ukubwa kidogo kidogo na hata kufikia ukubwa wa kama hizi gololi wanazochezea watoto wadogo. Kwa jinsi inavyokuwa kubwa ndivyo thamani yake inavyozidi kuongezeka. Watu wanaokwenda kuyatafuta madini haya baharini wanatumia gharama nyingi na muda mwingi na hatari nyingi, kwa sababu inawagharimu waende mbali kwenye vilindi vya maji na wazame chini mpaka kwenye sakafu ya bahari na kuanza kuhangaika huko na huko kama mtoto aliyepoteza pesa aliyoiangusha njiani. Inawachukua hata siku nzima kukaa chini ya maji. Kazi hiyo inaweza kwenda kwa miezi kadhaa. Na kwa taabu nyingi wakibahatika kuwapata hao samaki, wanawachukua na kwenda kuwapasua na kutoa hayo madini, na si samaki wote wenye nayo. Sasa, kutokana na madini hayo kuwa adimu na mazuri kupita kiasi, thamani yake nayo inakuwa kubwa zaidi. Lulu moja ya ukubwa juu, thamani yake inaweza ikafika mpaka shilingi milioni 250 za Kitanzania. Hiyo ni moja tu. Sasa tukirudi kwenye huo mfano Bwana Yesu aliotoa unaosema ufalme wa Mungu umefanana na mfanyabiashara aliyeona lulu ya thamani, akaenda kuuza kila alichonacho ili kuinunua. Alikuwa na maana kuwa huyu mfanyabiashara alikwenda mahali akakuta lulu inauzwa kwa thamani ya chini. Tuchukue mfano hiyo lulu yenye thamani ya shilingi milioni 250, akaikuta inauzwa shilingi milioni 100. Na alipoiona, kwa sababu yeye anaijua thamani yake halisi na hana pesa ya kutosha, akatumia akili ya kwenda kuuza vyote alivyonavyo, kama ni mashamba, kama ni nyumba, ili kwamba apate pesa ya kutosha akainunue hiyo lulu inayouzwa kwa bei ya chini. Sasa kumbuka, Bwana Yesu anamuita huyu mtu mfanyabiashara. Na unajua mtu akiwa mfanyabiashara yuko kimaslahi zaidi kwa ajili ya kupata faida. Hivyo yeye kuuza kila kitu ili akainunue, ni alijua siku atakapokwenda kuiuza kwa thamani yake halisi atapata faida kubwa, na hivyo atakwenda tena kununua mashamba mazuri kuliko hata yale aliyoyauza mwanzo. Atakwenda kununua tena mifugo mingine mingi, atakwenda kujenga nyumba nzuri zaidi ya zile za mwanzo, na bado atabakiwa na faida nyingi juu yake. Kwa hiyo huyu mfanyabiashara hakuwa mjinga.
Kwamba auze kila kitu halafu akae na lulu ndani kama urembo? Hapana. Kumbuka yeye ni mfanyabiashara, alinunua ili akaiuze. Hii ni kutufundisha nini? Kwamba ni lazima wakati mwingine tuwe na akili kama za wafanyabiashara ili tuweze kumtumikia Mungu, tukijua kuwa tunapouza kila kitu cha kiulimwengu na kumfuata Kristo ni kwamba sio tumepoteza, bali ndiyo tumepata. Kwa sababu siku ile thawabu yetu itazidi vyote tulivyoviacha sasa ulimwenguni. Tukikosa jicho hilo na kudhani kuwa kwa Mungu ni kupoteza tu, hakuna kupata, kamwe hatutaona umuhimu wa kujikana nafsi leo. Tukimchukulia Kristo kama lulu ya thamani kubwa, tutaonyesha bidii ya kuukana ulimwengu kwa nguvu zetu zote. Alisema maneno haya. Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Unaposikia ujumbe huu, amka uanze sasa kumtafuta Kristo kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, kwa sababu yeye ndio njia, kweli na uzima. Acha ulevi, acha uzinzi, acha marafiki wabaya, acha biashara haramu, acha fashion, acha mitindo ya kidunia. Wewe mwanamke, jitwike msalaba wako umfuate Yesu. Bwana akubariki. Ikiwa utapenda kumkiri Yesu na kupokea wokovu, basi wasiliana nasi kwa namba zetu zinazopita mbele ya kioo chako. Shalom.